Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi lmustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa, amma ba'd. Tupenda kuzungumzia kipande cha alkalamu lhasan au alkalimatu tayyiba, maneno mazuri au kilma kilichokuwa kizuri chenye kupendeza. Na Uislamu haukufunga maneno mazuri kwa watu fulani wapewe maneno mazuri, wasiokuwa watu fulani wasipewe maneno mazuri. Tukizungumza kwa lugha nyingine, sio maneno mazuri ni kwa Muislamu mwenzako. Asokuwa Muislamu basi unaweza kumwambia maneno asokuwa mazuri, hiyo sio Uislamu. Na Uislamu ni maneno mazuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia maneno mazuri kwa wasokuwa Waislamu, watu wa mashambani, watu walikuwa mbedui hajui kuzungumza, maneno mazito, maneno magumu anampatia Mtume, lakini Mtume akiwarudi kwa maneno yaliyokuwa mazuri kabisa. Wasokuwa Waislamu, wasiojua dini, watu wa jahilia, lakini Mtume alikaa na wao vizuri kabisa na maneno yaliyokuwa mazuri. Hata katika miujiza ya Mtume na katika daraja ya Mtume na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli Mtume wa kweli kuweza kuishi zama za ukafiri, zama za masanamu, zama zisomjua Mungu, zama za watu wa mabedui, watu wasiokuwa na dini, akaweza kuinukia na tabia nzuri na maneno mazuri. Hili lilikuwa katika miujiza kabisa. Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wat ta'dibi fil yutumi. Kuwa na elimu wakati wa jahilia ni ajabu, kuwa na adabu na yeye ni mtoto yatima, amekuwa katika zama zilizokuwa vibaya, zama watu ambao kwamba hakuna akhlaki, ilikuwa katika ajabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha Mtume ndivyo alivyotuamrisha sisi waumini. Mtume aliwaambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadiluhum billati hi ahsan, walinganie watu waje njia ya Mwenyezi Mungu, waje kwa Mungu kwa hikma, kwa akili, kwa fahamu, wakufahamu wewe waambia nini, wape na mawaidha yaliokuwa mazuri. Ndio hata Swahili kuambia maneno tamu, maneno mazuri ya mtoa nyoka pangoni. Kwa hivyo ukitaka kumlainisha mtu umwambie maneno mazuri. Na Mtume kwa kisifika kana lina alkalam, alikuwa na maneno laini. Mtume kwa maneno laini. Na hili ndio Mungu akatuambia sisi sote, waqulu linnasi husna, muambie watu maneno mazuri. Uislamu watuamrisha Waislamu wazungumze na watu maneno mazuri. Maneno mabaya, maneno machafu, maneno makali, maneno mazito hayasaidii kitu. Mtu kumnasihi na mtu kumuongoza na mtu kumwambia njia iliyokuwa nzuri, ni ujue utamwambia kwa njia gani, kwa hekima gani. Angalia, lau ingekuwa kuna mtu afaa kuambiwa maneno mabaya na maneno mazito, angaliambiwa Firauni. Lakini Firauni na ubaya wake na kujidai kwake ni Mungu, kusema ana rabbukumul a'la, kusema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi ndo Mungu wa juu, sijui kama kuna Mungu mwingine asiokuwa mimi. Lakini Mungu alipomtuma Nabii Allah Musa na Harun kwenda kwa Firaun, akamwambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firaun, amepita mipaka, na mkizungumza na yeye mpeni maneno laini. Ukimpa mtu maneno laini anaweza atadhakar, akazingatia, akaogopa Mungu. Ndio taraka saa nyingine umwambia katika Naziati, aambiwe Firauni, kwa nini wahalaka ila antazakka, je, hutaki kujitakasa wewe? Kwa hivyo maneno laini. Firauni alojidai ni Mungu. Sasa kuna maasi gani mtu atafanya au dhambi gani atafanya, wewe huwezi kumwambia kwa lugha nzuri, huwezi kumwambia maneno ya upole, umtumilie nguvu, umtumilie kifua, umtumilie ukali, umtumilie mabavu ili kumuongoza ule mtu, ilhali Firauni mwenyewe aliyojidai ni Mungu atakaambiwa maneno laini. Na hatajua hakuna dhambi kubwa katika ulimwengu kama alishraku billahi, na hakuna dhambi kubwa kama mtu kujidai yeye ni Mungu. Ni dhambi ambayo kwamba hilo alofanya Firauni, Ibilisi mwenyewe alolaaniwa hakufanya dhambi hilo, lakini akaambiwa mwambie maneno yaliokuwa laini.
Nabii Allah Ibrahim alipokuwa babake abudu masanamu, akazungumza na babake katika suratu Maryam, utaona akizungumza kwa lugha ya upole, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ya abati la ta'budi shaytana inna shaytana kana lilinsani waliya, ya abati inni akhafu masaka adhabu rahmani fatakuna lishaitani waliya, qala raghibun anta an alihati Ibrahim la in lam tantahi lahjurannaka larjumannaka hajuru. Akamwambia maneno makali sana. Nabii Ibrahim amwambia babake, mbona baba, kwa hikima gani? Lima ya abati, mwanzo lugha ya Kiarabu ya abati ni baba mpendwa. Babangu nakupenda na kuhurumia. Kwa hikima gani wewe waabudu kitu hakisikii, kitu hakikusaidii kitu? Babangu, kitu gani wafanya wewe? Mimi kajani min alilmi, nimepata elimu ambayo kwamba hujaipata elimu hii. Hakumwambia babake ni mjinga, mimi nimepata elimu ambayo kwamba wewe haijakufikia. Lugha leo utamwambia wewe mjinga, ambaye mimi nimepata elimu ambayo kwamba babangu haijakujilia elimu hii, nifuate nikuongoze njia sawa. Kisha akamwambia lugha nyingine, abat inni akhafu ayamasaka adhabu min arrahman, mimi naogopa. Afanyao madhambi ni baba, alokosea ni baba, lakini mtoto wake au mtoto wa ndugu yake, wengine wanasema Azar alikuwa ni babake Nabii Allah Ibrahim, wengine wanasema alikuwa ni ami yake Nabii Allah Ibrahim. Kwa hivyo lugha yote Waarabu wakiita baba, hata ami humuita baba. Akamwambia babangu mpendwa, ninayekupenda mimi nakuogopea, mimi naogopa, inni akhafu, mimi naogopa, nijiogopea. Afanya madhambi ni baba, lakini lugha ya kuogopa ni Nabii Allah Ibrahim, yeye ndio ajiogopea. Tena yamasaka adhabu min arrahmani, ikuguse adhabu kwa mwenye ruhuma. Hakumwambia uchomwe uguswe. Kisha adhabu hakumwambia adhabu ya Jabbar, ni adhabu ya Rahman. Mungu ana ruhuma na wewe, hataki kukutesa. Sitaki adhabu ya Mungu ikuguse. Yule baba kama Ibrahimu, wewe ionekana raghibun anta an alihati Ibrahim, wewe hutaki kuabudu Mola miungu yangu hawa, la illam tantahi, ikiwa hutakoma kuwakataa miungu yangu, la jumannaka, nitakupiga mawe, nitakuachilia mawe, kisha tena hajuru ni malia, niepuke maisha. Fatazalahum wama yabuduna min duni Nabii Ibrahim akaachana na baba yake, lakini alimwambia lugha za upole, lugha za ulaini. Hili ndio Uislamu tuliofundishwa kwamba kalimatu tayyiba sadaqa, kalima kizuri ni sadaka, maneno mazuri ni maneno ya sadaka. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule bedui aliyoingia msikitini akakojoa, maswahaba wakawa wakali. Mtume akamwambia hebu mwacheni amalize kukojoa. Alipomaliza mikojo yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfuata akamwita yule bwana, akamwambia hujui hapa ni msikiti, hapa ni mahali pa kutajwa Mwenyezi Mungu, hapa ni mahali pa kusomwa Qur'ani, hapa ni mahali pa swala, hapa hakufai mambo kama haya. Akamwambia lugha zilokuwa nzuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja alislimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia ndani ya swala, yule bwana akachemua. Katika alipochemua, yule mwingine akasema alhamdulillah yarhamukallah, ndani ya swala. Jamaa sahaba akamkonyoza, wewe wasema ndani ya swala, waharibu swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kitu, akaswali akamaliza. Yule bwana akawa na wasiwasi kwa sababu alisema ndani ya swala, mwenzake alichamua, yeye ndani ya swala akamwambia yarhamukallah, na wakawa maswahaba wako pale wamkodolea mato, akafikiria Mtume hajui atamwambia kitu gani. Lakini Mtume sana baada ya swala akamwita akamwambia, hii ni swala, ukifika kuswali hufai kuzungumza. Wewe ukiona jambo lolote tasbih, at-tasbihu lirijal wa tasfiqu linnisa, wewe sema subhanallah, ikiwa wanawake atapiga kusi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijua kulingania watu kwa njia ya hikma, akijua kulingania watu kwa maneno mazuri. Hata wewe ukitaka kumuongoza kijana wako, umemwona amepotea, ni umweke chini, umpe nasaha nzuri, ataongoka. Umepita mtaani umeona vijana wanatumia unga wa ulevi, watumia bangi, basi nenda ukazungumze na wao kwa njia nzuri, kwa njia ya upole, atakusikiza na atakufuata.
Wewe mwenyewe ukiwa ndani ya nyumba yako umemwona mke wako ameanza kubadilisha tabia, ameanza kubadilisha mwondoko wake aliokuwa nao, basi nenda uzungumze naye vizuri, uzungumze naye kwa upole. Yule mke kama huyo atakusikiza na atarudi nyuma. Usimtukane mbele za watu, usimtolee maneno, usimkarapie, kwa sababu hizo hazisaidi kitu. Maneno mazuri, maneno laini, maneno tamu, hili ndiyo funzo ambapo kwamba waweza kumuongoza mtu. Mtu aongozwa kwa upole, mtu aongozwa kwa uhalimu, mtu aongozwa kwa hikma, mtu aongozwa kwa sikitiko. Mtu haongozwi kutumiliwa mabavu wala kutumiliwa nguvu. Na lao Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa ni mtu mshupavu, mtu mwenye hasira, mtu mwenye maneno makali, basi Mtume angelikimbiwa. Bali Mtume alikuwa akijiliwa akiwaambia maneno makali makali na watu ambao kwamba mabedui na maneno watu ambao kwamba wa mashambani, lakini Mtume alikuwa akiwachukulia, kwa sababu maneno yataka umwambie mtu maneno yaliokuwa mazuri. Leo ulimwengu wa sasa tumekosa hikma za kuongoza watu. Ukiwa wewe wataka kumuongoza mtu umlete ndani ya pepo, tuwapeleke watu peponi, pepo ya Mungu. Pepo iko na nafasi. Mungu si bakhili, si choyo. Wewe utaingia peponi na mwingine ataingia peponi, lakini usiwe na haja ya kuwa wewe ubakie peponi mwenzako mtie ndani ya moto. Ni makosa kabisa. Usile yamini kwa fulani ataingia motoni. Ndio waambiwa katika, imepokewa katika wakati wa nyuma, kuna mmoja alimuona bwana afanya maasi akapaamini kwa huyu hataingia peponi, ataingia motoni moja kwa moja. Katika hadithi zilizokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa yule mwenye kufanya maasi na yule ambaye kwamba alimwambia mwenye kufanya maasi ataingia ndani ya moto, Mwenyezi Mungu alimwambia yule mwenye kula yamini ya kwa yule mwenye kufanya maasi hataingia peponi, akabasi huyu ndo tutamtia peponi. Wewe utakula yamini vipi? Uniliamini mimi kwa kutomtia peponi huyu, kwa huyu nitamtia motoni, wewe ndo nitakutia peponi. Kwa hivyo tuongoze watu kwa njia ya busara na njia ya hikma, na tutumie uslub nzuri, maneno mazuri. Usimkwaruze mwenzako, usimwaziri mwenzako, usimtukane mwenzako, usimkejeli mwenzako, usimhukumu mwenzako. Wewe ni njia yako ya maana ni umbembeleze mwenzako, umrai mwenzako, umnyoshe mwenzako, umfahamishe mwenzako, umnasihi kiundugu mwenzako. Ndio pale utaweza kumuongoza na ndio utaweza kumweka njia ya sawa. Binadamu ni mtu haongozwi kwa njia ya mabavu. Binadamu ni mtu huongozwa kwa njia ya uhalimu na njia ya undugu na njia ya urafiki. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kulingania watu na kuwaita watu njia za Mungu na kukaa na watoto wetu na wake zetu na majirani zetu kutumia maneno mazuri, maneno ya ulaini, maneno ya upole, kwa sababu upole ukiwa katika jambo lolote, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kana rifqu fi shay'in illa zana, upole huingii mahali popote ila jambo kama lile hupambika na jambo kama lile huwa na likafaulu. Mahali pingi huvunjika na mahali pingi huharibika na makosano yakawa ni makubwa na vita, ni kwa sababu watu hawatumii maneno yaliyokuwa ya upole, maneno yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kuleta maneno mazuri, maneno ya hikma, haswa sisi wenye kulingania na walimu, haswa sisi kina baba katika majumba, haswa sisi kina mama wenye kulea, tutumie maneno yaliokuwa mazuri, maneno ya hikma, maneno ya ulaini, maneno ya kumuonea imani mwenzako, ndiyo tutaweza kufaulu kama alivyofaulu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyofaulu mitume iliyotangulia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wala afwa minkum.